Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 20.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Leo tutajifunza somo linalosema namna ya kuwa mtendaji wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Katika utangulizi wa somo letu kuna mambo matatu muhimu makubwa tunapaswa kuyakumbuka kila siku kwenye maisha yetu.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, mimi na wewe ni balozi wa Kristo hapa duniani, na tuma balozi wa Kristo kwa ajili ya Kristo mwenyewe.
Ndiyo.
Ndio maana tumeona Biblia inasema basi tu wajumbe. Wajumbe maana yake ni mabalozi kwa ajili ya Kristo.
Ndiyo.
Tujitahidi sisi kama Wakristo kumwakilisha Kristo vema, ili Kristo aonekane duniani anaishi. Anategemea uhusika wetu katika kuyatenda maneno ya Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Jambo la pili la muhimu katika somo letu tunalojifunza, ikiwa mimi na wewe tu mabalozi, basi wewe si wa ulimwengu huu kama vile Kristo asivyo wa ulimwengu huu.
Ndiyo.
Ukisoma ile Yohana 17, Yohana 17 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Biblia inasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Amen.
Uraia wetu au wenyeji wetu si wa hapa ulimwenguni, bali uraia wetu ni wa nyumbani kwetu ambako Baba yetu Mungu anakoishi.
Amen.
Waefeso 2:19 Biblia inasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Jambo la tatu la utangulizi katika mambo matatu muhimu, ikiwa wenyeji wetu ni wa mbinguni katika ufalme wa Mungu, nyumbani mwake Mungu, unafanya nini hapa ulimwenguni? Hii ndio swali kujiuliza. Kama sisi duniani katika ulimwengu tu wapitaji, je, tunafanya nini? Kuna sababu kubwa ya mimi na wewe kuwa hapa ulimwenguni. Ni kwa sababu kubwa hiyo Kristo aliyotupa, wajibu alipotupa Yesu Kristo hapa duniani. Kama ile Yohana 17:18 Biblia inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hawa ulimwenguni. Kwa hiyo liko kusudi maalum la mimi na wewe kuwepo duniani.
Ndiyo.
Kama Yesu alikuwepo duniani, alitumwa na Baba yake. Anasema na yeye Yesu anatutuma sisi hapa duniani. Maana yake nini? Tumebeba ujumbe makususi wa Mungu kwa ajili ya watu. Tumebeba ujumbe wa amani kwa ajili ya ulimwengu.
Ndiyo.
Tumebeba ujumbe wa uponyaji kwa ajili ya ulimwengu. Tunajua hatukutumwa hapa ulimwenguni ili ufanye kazi peke yako. Tuko hapa ulimwenguni tukiwa wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi sote ambao asubuhi hii na tunasikiliza ujumbe huu, tumetumwa na Mungu tufanye kazi yake tukiwa pamoja na yeye.
Huwezi kuwa mfanyakazi pamoja na Mungu bila ya kuwa mtendaji wa neno la Mungu, kwa kuwa Mungu ni neno.
Mm.
Mm.
Kwa kuwa balozi wa Kristo maana yake ni kuwa mwakilishi wa neno.
Mm.
Kwa kuwa Kristo ni neno, uwakilishi huu huonekana kwa sababu watu wa Mungu walio wengi hawaelewi namna ya kuwa watendaji wa neno la Mungu. Ili neno lionekane hapa ulimwenguni,
Mm.
linategemea sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tu watendaji wa hilo neno la Mungu.
Amen.
Je, nisome Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli.
Mm.
Kila mahali mtapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Mm.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Mm. Amen.
Haya ni baadhi tu ya maagizo ambayo Bwana alikuwa anamweleza Yoshua mwana wa Nuni juu ya kuongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani.
Mm.
Hii ilikuwa mara tu baada ya Musa kufa.
Mm.
Ni budi tufahamu ya kuwa kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli toka nchi ya Misri ilikuwa si tu kuwatoa katika utumwa. Kusudi la Mungu kuwaondoa wana wa Israeli toka Misri ilikuwa ni kuwatoa katika utumwa na kuhakikisha yeye mwenyewe amewafikisha katika nchi ya Kanaani iliyokuwa ni nchi ya ahadi.
Mm. Amen.
Tulipokuwa tumeokolewa kutoka kwenye dhambi, kusudi la Mungu sio tuache dhambi peke yake. Kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni kuhakikisha tunayaishi maisha matakatifu katika miaka na umri aliotupa wa kuishi hapa duniani.
Mm.
Safari ya wana wa Israeli toka Misri hadi katika nchi ya ahadi tunaweza kuifananisha na maisha ya kiroho ya kanisa la leo, ama tuseme maisha ya Mkristo mmoja mmoja.
Amen.
Yesu Kristo alikufa msalabani na kufufuka, si tu ili atuondoe kutoka katika ufalme wa Ibilisi na kazi zake, mauti, dhambi, magonjwa na umaskini.
Mm.
Alipokuwa amekufa kifo cha msalabani, alikuwa anatuhakikishia kutuhamisha kutoka kwenye mauti ya dhambi, magonjwa na umaskini.
Mm.
Na ndiyo maana wakija wagonjwa mbele yetu, tukiwawekea mikono yetu wanafunguliwa. Ni kwa sababu ya kazi maksusi aliyoifanya Yesu pale msalabani.
Amen.
Alipokuwa anasema imekwisha, alikuwa anatuandaa sisi kama kanisa ili kuifanya ile kazi ambayo alitamani yeye aendelee kuifanya, lakini muda wake wa kukaa duniani ulikuwa ni mfupi.
Mm.
Akaachia ile mamlaka katika kanisa la Mungu duniani. Na ndio maana kanisa leo tunaendelea, wanakuja wagonjwa, tunawaambia kwa jina la Yesu wawe wazima na wanafunguliwa.
Amen.
Haya ni matokeo ya kazi aliyoifanya pale msalabani,
Mm.
Mm.
kwamba Wakristo wote duniani kote Tuko sasa ili kulitendea kazi neno lake. Wakija wagonjwa tuwaombee wapate uponyaji, wakija wahitaji tuwaombee baraka, ili Bwana afungue milango ya wao kubarikiwa katika maisha yao.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kusudi la Yesu Kristo kufa msalabani na kufufuka ile siku ya tatu lilikuwa ni kutuhamisha toka nchi ya ufalme wa Shetani na kazi zake, na kuhakikisha yeye mwenyewe kuwa anatuingiza katika ufalme wa Mungu na kurithi vitu vyote vilivyomo. Ukisoma Wakolosai ile 1:13 hadi 14, anasema kwamba Kristo kufa msalabani na kufufuka ni kutuhamisha kutoka katika ufalme wa
Ndiyo. Network.
Shetani kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika ufalme wa Shetani ulikuwa unatutumikisha. Haijalishi unanisikiliza sasa hivi ukiwa unaumwa, sawa, sio kwamba haujahama katika ufalme wa Shetani, umekwisha kuhamishwa. Kwa nini unajisikia unaumwa? Ni kwa sababu kubwa moja tu ya ushirika wako pamoja na Yesu. Kuna wakati mwingine ushirika wetu pamoja na Kristo Yesu unafungamanishwa na maumivu. Paulo akawaambia Wakorintho kwamba tunaonekana wadhaifu ili watu wengine waimarike.
Ndiyo.
Unaona, watu wengine wanaimarika kupitia maisha yetu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu kwamba tumehamishwa.
Ndiyo.
Mbili, anasema kazi yake kubwa amehakikisha, yaani kwamba yeye mwenyewe Yesu ametuingiza katika ufalme wa Mungu na kurithi vitu vyote vilivyomo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kifupi ya kwamba sisi tu warithi wa baraka za Mungu duniani kupitia imani tuliyo nayo.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Mungu tunayemtumikia sasa ni yeye yule ambaye pia alisema na Musa na Yoshua, hajabadilika. Alivyotembea na wakina Musa ndivyo anavyotembea na kanisa leo duniani.
Amen.
Kwa hiyo mimi niombe kila mmoja wetu asimame katika imani bila kuwa na mashaka yoyote, pamoja na mapito tunayopitia na misukosuko tunayokutana nayo, tukumbuke ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu tunao ushahidi.
Ndiyo.
Mungu alitembea na kina Musa mpaka dakika ya mwisho, akatembea na kina Yoshua mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo maagizo aliyopewa Yoshua ni maagizo ambayo pia yametolewa kwetu sisi kama Wakristo. Tofauti iliyopo ni kwamba utekelezaji wake na wakati wa Yoshua ulikuwa wa kimwili. Wakati wa sasa hivi, tangu kanisa lizaliwe, tunayatekeleza maagizo haya katika Roho Mtakatifu. Maagizo haya yanafanana sana na hali ambayo ipo katika kanisa sasa, katika maisha ya watu wa Mungu. Lakini kabla hatujajadili hili na kulizungumza hili na kuyatafakari maagizo ya Bwana kwa Yoshua, lazima tujihakikishe, je, tuko tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lazima tuhakikishe, je, tuko tayari? Kama tuko tayari, basi tukubali kuwa watendaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Lazima tukubali kuwa watendaji wa neno la Mungu. Ukisoma historia ya wana wa Israeli kwa makini kabisa, Unakuja kugundua ya kwamba, unakuja kutambua ya kwamba ama kuona ya kwamba walikaa Misri katika hali ya utumwa kwa muda wa miaka 400. Unaona? Kwa miaka 400 wako utumwani, wanafanyishwa kazi ngumu mno.
Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu wetu, Mungu wetu ambaye mimi na wewe tumemwamini kuwa sehemu ya uongozi wa maisha yetu.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Hebu tusogee mbele kidogo. Ukisoma Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inazungumza, inasema hivi. Biblia inasema hivi: akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Mm.
nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Mm.
maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, na wapandisha kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hii ndiyo nchi ambayo Bwana alikuwa amemwambia Yoshua wapeleke wana wa Israeli, na alimwahidi jambo moja kubwa sana, nalo ni hili: kila mahali tapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomupa Musa. Ikiwa Bwana alikuwa amekwisha wapa wana wa Israeli nchi na kuwatajia maeneo yenyewe na mipaka yake, bado kumiliki kwao nchi hiyo ya ahadi kulitegemea sana jinsi ambavyo wao wanachukua hatua ya kuweka nyayo za miguu yao na kutembea juu ya nchi hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndugu zanguni, tuko katika mataifa hayo sio kwa bahati mbaya.
Mm.
Haijalishi tumefikaje katika hizo nchi,
Mm.
jambo la msingi la kuelewa ya kwamba ni makusudi maalumu ya Mungu tuwepo kwenye haya mataifa tunayokaa.
Mm. Mm.
Jambo la msingi ni namna gani tunamiliki ahadi za Mungu katika nchi ambayo unaishi kwa sasa. Hili ndo jambo la msingi sana. Biblia tuliona kwamba amesema kila mtakapokanyaga nyayo ya miguu yenu nimewapeni kumiliki. Wasingenyenyua miguu yao na kuikanyaga nchi hiyo ya ahadi waliopewa, wasingeweza kumiliki nchi hiyo ya maziwa na asali.
Amen.
Kwa hiyo popote tulipo watumishi wa Mungu, ofisi yoyote unayofanya kazi, eneo lolote la biashara unakofanya, sio bahati mbaya mtumishi wa Mungu, liko kusudi la Mungu ndani yako umiliki na kutawala.
Mm. Mm. Amen.
Umiliki baraka za eneo hilo. Kama we ni mfanya biashara, Bwana amekupa eneo hilo, umelikanyaga.
Mm.
Miliki wateja wa eneo hilo. Mwambie Bwana, na wahitaji wateja wa kununua bidhaa zangu hizi. Usikae na bidhaa, umepewa hizo bidhaa ili upate fedha mikononi mwako. Kama unafanya kazi kwenye shirika au serikalini, hauko kwa bahati mbaya.
Mm. Mm.
Usiseme kwamba eti cheti chako na elimu ulionayo imekupeleka kwenye ile ofisi. Ni makusudi ya Mungu. Wangapi wamesoma kama wewe hawana ajira, hawana kazi? Wangapi wamesoma kuliko hata wewe, lakini wewe umepata nafasi ya kuwa katika hiyo ofisi, umekanyaga nyayo yako, miliki na kutawala. Usiogope.
Mwombe Bwana akupe hekima ufanye kazi katika misingi iliyo bora, sawasawa na kanuni na taratibu za kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Amen. Amen.
Kama ni mchungaji ama askofu, usiogope. Ni Bwana amekuchagua, amekuweka hapo. Usijisikie vibaya. Ninajua wachungaji wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Kuna wakati wanainukiwa na waumini wanaowaongoza, lakini Biblia imetuambia wazi katika hii Kutoka 3:7-8 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Mm.
Wasimamizi wao wakina nani? Ni wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mitume na manabii. Tunachukua haja na shida za watu tunaowaongoza, tunampelekea Baba mbinguni. Yawezekana waumini wakawa hawajui tunavyobeba mizigo yao, wanaweza wasijue namna tunavyojifunga mikanda usiku na mchana, tunawaombea kubeba mahitaji na shida zao kupeleka kwa Baba mbinguni.
Mm.
Unaona, Baba anafanya, anatenda, analeta majibu, ni kwa sababu ya wachungaji, maaskofu, mitume na manabii. Lakini matokeo ya wale tunaowaongoza unakuta wanatuumiza kwa maneno yao.
Amen.
Mm.
Ndugu zanguni, tuwakumbuke wachungaji na maaskofu, wanabeba mizigo kwa ajili yetu.
Ndiyo. Mm.
Unapoona we kazini kwako kuna amani, unaona kazini kwako unapandishwa cheo, sio kwamba kwa sababu ni mfanyakazi bora, ni kwa sababu ya kiongozi wako wa kiroho nyuma yako anakuombea. Bwana mpandishe cheo mtumishi wako. Unapoona biashara, wateja wanakuja, unauza bidhaa zinaisha, unaongeza mitaji imekuwa, sio kwamba wewe una akili, nyuma yako wako watumishi wa Mungu wanakuinua mbele za Baba, na Baba anasema ninayaona maumivu yenu kupitia kwa watumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mm.
Hebu tutafakari wazo hili kwa kina. Kusudi la Mungu kuwatoa wana wa Israeli toka Misri lilikuwa ni kuwatoa utumwani, si kuwatoa utumwani tu pekee yake, bali pia ilikuwa amekusudia kuwalithisha nchi ya ahadi, kuwalithisha nchi njema iliyojaa maziwa na asali, kama alivyokuwa amemwahidi Ibrahimu alipofunga naye agano.
Mm. Mm.
Na pia kusudi la Bwana wa majeshi kutuokoa si tu kututoa toka katika utumwa wa dhambi, kututoa katika utumwa wa magonjwa ama utumwa wa mauti na umaskini, bali tu ni kuturithisha nchi ya ahadi takatifu kama alivyokusudia tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, tuwe warithi pamoja na Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Amen.
Hii ni habari yenye faraja kubwa kwa watu wake wote tunaomtegemea Mungu, kwa sababu imeandikwa kutoka Wakolosai 1:13-14. Wakolosai 1:13-14 nasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ndugu zangu, hatuna sababu ya kukata tamaa. Hatuko peke yetu. Ni kweli dunia inasongwa songwa, lakini mimi na wewe tuko pamoja na Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Kila hatua unaokanyaga, hukanyagi peke yako, unakanyaga na Mwokozi Yesu aliyoko ndani yetu. Yeye anajua tutembeeje. Wagalatia 3:13-14, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo.
Ndiyo.
Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana ya Torati imeandikwa na Kumbukumbu ya Torati sura 28. Soma ile sura nzima. Laana hii imegawanyika katika sehemu nne kubwa: dhambi, mauti, magonjwa na umaskini. Kwa kumpokea Kristo Yesu moyoni mwetu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, mtu anakombolewa na kuondolewa chini ya laana hizo. Tumeondolewa toka katika utumwa wa dhambi, unahamishwa na Kristo na kuingizwa katika haki. Si kwa juhudi zetu. Kristo mwenyewe anaingia ndani ya maisha yetu, anatuhamisha katika utumwa wa dhambi. Walikuwa watu wengine ni watumwa wa dhambi ya ulevi, wengine dhambi ya uchawi, wengine umalaya, uzinzi, lakini Kristo akaingia akatuhamisha mwenyewe kwa pendo lake. Unaona, umeondolewa toka katika utumwa wa mauti, unahamishwa na Kristo kuingizwa katika uzima wa milele. Ndiyo maana Biblia inasema walalao mauti waliompokea Yesu wamelala, hawajafa, iko siku watafufuka. Biblia inasema hatutawatangulia, watafufuliwa kwanza, waungane nasi tulio hai, ndio tumlaki Yesu mawinguni.
Amen.
Amen.
Tumeondolewa toka katika utumwa wa magonjwa. Unaona, tumehamishwa na Kristo na kuingizwa katika uponyaji wa kutembea bila magonjwa. Ndugu zanguni, ni kweli tunapita kwenye misukosuko ya magonjwa mbalimbali. Yako magonjwa yanayotesa wanadamu leo, hayana tiba. Wanasayansi wameumiza vichwa kutafuta tiba. Magonjwa kama kansa inatesa wanadamu wengi, magonjwa kama HIV, magonjwa mazito hayana tiba, lakini tukikaa sawa na Kristo Yesu, ninawahakikishia anakuhamisha kutoka katika kansa na kukuweka katika afya isiyokuwa na kansa. Kristo anaweza kuponya kila ugonjwa. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope. Kama unanisikiliza wewe una kansa, usiogope. Bwana anaweza akakuhamisha saa hii ukinisikiliza, akakutoa kwenye hali ya mateso ya kansa, akakuweka mahali ambapo hakuna kansa. Mimi ni shahidi, nimekutana na watu wengi wanateswa na kansa. Nilimwita Kristo Yesu, nikamwita, akashuka, akakausha, ni wazima mpaka leo. Ni kwa sababu gani? Alipokuwa msalabani alilaaniwa kwa ajili yetu, ili afanye kazi ya kutuhamisha katika utumwa wa magonjwa. Kwa hiyo tusiogope watu wa Mungu. Unaona, unaondolewa toka katika utumwa wa umaskini. Umaskini ni kupungukiwa kwa vitu vya kimwili. Unahamishwa na Kristo, unaingizwa katika utajiri usiopimika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Nchi takatifu, ufalme wa Mungu aliye hai, ni haki zake zote, na haki zake zote ni nchi ya ahadi kwetu tuliopewa na Mungu katika Kristo. Mimi na wewe tuliokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nikuhakikishie ni haki yetu kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Ndiyo ahadi ya nchi tuliyoahidiwa kwetu. Sisi katika Kristo ni walisi halali wa ahadi za Mungu na tabia zake na ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, tukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4, Unasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili anaendelea kusema, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu kwenye maisha yetu haiji kwa bidii zetu, bali ni neema juu ya maisha yetu. Wagalatia 3:29 Biblia inasema ya kwamba ni kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na walisi sawa sawa na ahadi. Ukisoma tena Wagalatia 4:6-7 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ikiwa basi tumeahidiwa mambo makubwa namna hii, tena ya thamani namna hii ndani ya Kristo, mbona hali ya Wakristo hasa waliokoka imekuwa duni? Swali la kwanza, hizi ahadi ambazo nimezisoma katika Wagalatia, kama ni kweli, mbona waumini waliokoka hali ni duni? Swali la kwanza. Swali la pili, je, tuna kujitetea? Ni kweli tunaangamia kwa kukosa maarifa? Tuwapotea kwa kuwa hatujui maandiko wala uweza wa Mungu. Sio kwamba Mungu ameshindwa kututoa kwenye magonjwa ya kansa, hapana, ama katika misukosuko tunayopitia, hapana, ila tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapotea kwa kuwa hatuyajui maneno ya Mungu na uweza wa Mungu katika hayo maneno ya Mungu. Mungu anapotuangalia anatarajia kuona tukiishi bila kutenda dhambi, kuanzia tukiwa hapa duniani, kwa kuwa imeandikwa, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mungu anapotuangalia anatarajia kutuona tukiishi bila kuuguaugua, kwa kuwa imeandikwa, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kusoma kile Mathayo 8:17 anasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo tunapougua ugua, tusikate tamaa, yuko ajaye kuchukua hayo madhaifu tuliyo nayo. Katika Petro wa kwanza 2:20 anasema, na kupigwa kwake sisi tumeponywa.
Amen. Amen.
Bwana hafla hii anapowaona watu wake wanaishi katika ombaomba duni, maisha duni na bila tumaini, kwa kuwa imeandikwa, na Mungu wangu atawajazeni kila mnacho Kufu ndani ya Kristo Yesu. Wafilipi 4:19, neno la Mungu linaagiza, anasema atatujaza kila tunachohitaji. Na mimi asubuhi hii unayenisikiliza, ambaye huko ni asubuhi, unayenisikiliza usiku, nami kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu niagize sasa kila aliyemhitaji, kila aliyekuwa na shida, neno hili liwe hai. Mungu anaposema atawajazeni, nami ninaamuru Bwana aachilie nguvu ya uponyaji kwa kila anayeugua kwa sana wakati huu anayenisikiliza. Haijalishi una ndugu yuko mbali anaumwa, una taarifa ni mgonjwa kupitia wewe, ninaamuru nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo ingie ndani yako, isafiri ikaguse yule mgonjwa anayeumwa.
Amen. Amen.
Haijalishi unahitaji la namna gani, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaachilia nguvu ya uponyaji juu yako kuanzia sasa. Haijalishi unalohitaji ofisini kwako, kuna misukosuko, kuna migogoro, hata unafikiri unaweza kufukuzwa kazi, nina habari njema kwa ajili yako, sawasawa na neno hili linalosema ya
Mm. Amen. Amen.
kwamba yeye Mungu mwenyewe atawajazeni kila mnachohitaji.
Ndiyo.
Nami ninaachilia amani kazini kwako, ninaachilia ulinzi kazini kwako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi. Atakayefukuzwa kwenye ofisi ni shetani, wewe utabaki kwa sababu ni balozi wa Yesu Kristo kwenye hiyo ofisi. Ni katika jina la Yesu Kristo, pokea kulindwa pamoja na Yesu katika hiyo ofisi unakofanya kazi,
Mm. Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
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 Niishie hapa. Biblia inasema Filipi 2:13, Bwana hafurahi anapowaona watu wake wakiwa katika hali ya unyonge na udhaifu, kwa kuwa imeandikwa, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kutimiza kusudi lake jema.
Mm.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kutimiza kusudi lake jema. Unayenisikiliza, unaweza kuweka mkono wako kifuani, niombe sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako mataifa mbalimbali, wamekusikia na wamekuelewa.
Amen.
Neno hili na kulisihi liwe hai kwao. Paulo aliwaambia Wafilipi, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Nami ninawaeleza sasa ya kwamba
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
wewe Mungu utendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu.
Amen.
Wako wengine wanahitaji afya, wanahitaji kuponywa, wengine wana taarifa mbaya kwa ndugu zao ni wagonjwa.
Amen. Amen. Mm.
Mungu umesema kutaka kwenu na kutenda kwenu kuna kutegemea wewe uliyetuokoa,
Mm.
kunategemea wewe ambaye umetukusanya katika mtandao huu. Ninakusihi katika jina takatifu la Yesu Kristo, nyosha mkono wako waguse watumishi wako.
Amen. Amen.
Jicho lako linaona haja na shida zetu. Mungu, yatosha wanaolia kulia, weka vicheko ndani yao. Mungu, yatosha wanaoumia na kansa, yatosha. Mungu, ponya kansa katika jina la Yesu. Yatosha kulia na kuishi kwa matumaini. Wanaougua HIV, Mungu achilia nguvu ya uponyaji. Wako wanaolia watoto wao hawana kazi, yatosha. Mungu, fungua milango watoto wao wapate kazi katika jina la Yesu. Wako wanaolia wamefanya kazi muda mrefu hawajapandishwa vyeo, Mungu, yatosha kulia, weka furaha, wapandishwe vyeo katika jina la Yesu. Kila mtu maisha anayoishi ya misukosuko, tuliza dhoruba Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema juu ya neema iwafunike watoto wako, iwatangulie Bwana, kama ulivyomwambia Musa, uso wako utakutangulia. Oh Baba, naomba uso wako, kibali chako kiwatangulie watumishi wako katika miezi 6 iliyosalia katika mwaka huu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini, amina.
Mana turagushimiye.